Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Nyanyuka. Piga magoti.
Kwa nini mnanifanyia hivi lakini?
Piga magoti hujasikia au?
Piga magoti. Oh, shalu na farasi. Bado. Yaani unampanda leo kama farasi. Twende.
Ila unajua mnanitesa jamani.
Twende,
Tembea.
Twende. Twende. Angalia mbele. Angalia mbele. Mbele kabisa. Twende. Angalia mbele kabisa. Twende. Unataka kumpanda utaki?
Kwa nini simpande? Tembea. Tembea. Tena bidii yenu nikuzibe macho ili usione kabisa. Haya, tembea. Tembea.
Chapa twende, chapa chapa, mchape mchape.
Tembea, tembea, tembea.
Mchape mchape mchape.
Tembea. Sasa sikia. Kumbuka. Hakuna swala anayepiga kelele mbele ya simba mwenye njaa kali. Na hii ni mara yetu ya mwisho. Siku ukirudia.
Hii ni salamu tunabidi wafikishie wazazi wako. Uwaambie kwamba leo nimekutana na kina Bobo wamenipanda kama farasi. Tumekupanda? Tumekupanda?
Kama farasi.
Tumekupanda?
Kama farasi.
Wewe ni nani? Na unatokea wapi?
Hautakiwi kujua mimi ni nani, ila unachotakiwa kusikiliza maneno yangu. Haufai kuwa mtawala na umeshapoteza sifa za kuwa kiongozi, kwa maana watu wanapotea kila siku, watu wanakufa, alafu wewe upo tu, haushtuki. Haufai kukaa kwenye hicho kiti.
Sikia nikwambie. Kwanza wewe haujanichagua wala wewe haujanifanya mimi nikae kwenye hichi kiti. Baba yangu ndio kuniambia maneno hayo. Alafu kingine, hao wanaokufa na kuugua waambie wajisaidie wenyewe. Halafu nani kakupa mamlaka ya kuingia? Naomba uondoke.
Mimi naondoka, lakini ninaponyanyua mguu wangu hakikisha na wewe unatoka kwenye hicho kiti.
Zimara.
Ardhi ya kijani iliyotukuka.
Nimekuwa nikimfuatilia sana mjomba. Mama ndo alikuwa akimfuatilia, na mama tokea fariki mimi ndo kaniachia agizo la kumfuatilia mjomba, lakini hakuna kilichoharibika. We Bobo, huoni kama kuna shemeji yako hapa?
Oh, shemeji. Zimara.
Ardhi ya kijani iliyotukuka. Kuhusu mjomba wako Masudi, amepelekwa kanda ya Ziwa kule kwenye kizimba walipozuiliwa wavamizi wa Kilatini. Kipindi mapambano ya Wabantu yakiendelea, Walatini walikuwa wakimuunga mkono Macumazahn.
Kwenye ziwa la damu, Makumazani alitumia panga lake aliloliita halimkosi kazi, lililodondosha vichwa vya Wabantu kama mapapai yaliyooza. Hapo ndipo alipozikwa Alifu Olela Olela. Alitumia siku 10 za machozi na damu. Alibuni zana za upambanaji, mchanganyiko wa siafu na upupu. Wabantu walishinda vita kwa ubunifu wa Olela Olela.
Ni kweli, naamini unachokisema, maana mama aliniambia mjomba Masudi alikuwa shujaa sana.
Vizuri. Kwa hiyo bila shaka uko safi, hauna mashaka moyoni. Kwa hiyo utanikuta.
Sawa, nitakuja.
Asante.
Kazi yangu inakwenda kutimia. Inabidi umpatie kiongozi wangu kile ambacho mlichokubaliana. Kwa maana hivi punde unaenda kukalia kiti cha enzi na kuitwa mfalme.
Kwani wewe umesikia nini? Na kuna kitu gani kipya? Maana mimi sina taarifa yoyote.
Nenda kamuhimize mkuu wa ulinzi kuhusu hukumu ya mfalme kubaka. Endapo atakapopewa hukumu, utakalia kiti kwa wepesi sana. Au wewe unaionaje hiyo?
Hiyo imekaa vizuri. Lazima niende nikahimize. Lazima niende nikahimize jambo ili mambo yote yawe sawa.
Zimara.
Ardhi ya kijani iliyotukuka.
Vipi, mbona unatembea kwa haraka hivyo? Unawahi wapi?
Najua unafahamu mambo mengi sana kwenye himaya yetu ya ardhi ya kijani, lakini kwa hili sina uhakika kama limekufikia.
Ni jambo gani hilo linalokufanya unatembea kwa haraka mbio, jasho linakutiririka? Hebu nieleweshe kwa kinifu na mimi nipate kuelewa.
Kiongozi wetu amepatikana na matatizo kando kando ya jumba lake la ufalme. Inasemekana kwamba amebaka. Kwa hiyo mimi kama kaka nakwenda ili niweze kujua hatima yake ni nini.
Sawa, hilo jambo sio jambo dogo. Hebu nifafanulie kidogo ili niweze kuelewa. Inawezekanaje mpaka jambo hilo limetokea?
Najua mtima wako una hamu wa kuweza kujua mambo mengi sana lakini kwa wakati huu nachelewa.
haswa,
Zimara.
Najua kuna jambo lazima litakuwa la kusumbua mpaka umenileta mimi hapa. Naomba niambie, umeniitia kitu gani?
Masudi, mimi sina tatizo na wewe na wala sitaki tugombane, ila nimekuita hapa, nataka tuongee.
Maongezi? Nawezaje kuongea na wewe hali ya kuwa umenifunga minyororo kiasi hichi? Hata ngozi yangu tu inashindwa kupumua.
Mfungueni.
Sasa tunawezaje kuongea masuala makubwa ya kihimaya hali ya kuwa baraka wako wako hapa? Shugaragabao.
Ondokeni.
Nakusikiliza.